Karibu tena mtazamaji, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa taarifa zetu ni kwamba juhudi zimeendelezwa kaunti ya Homa Bay kupunguza mimba za utotoni miongoni mwa watoto wa kike. Miongoni mwa juhudi hizi ni kutoa hamasisho kwa wanafunzi na wasichana wachanga pamoja na usambazaji wa sodo.
Ikiwa kaunti ya Homa Bay bado imesalia ya pili nyuma ya Narok kwa idadi ya mimba za utotoni, washikadau mbalimbali wa elimu sasa wanaonya kuwa hali hii italemaza pakubwa kiwango cha elimu kwa wasichana katika kaunti hii. Hapa takriban wasichana 70 kutoka shule ya mseto ya Kiabuya wamekongamana na washikadau mbalimbali kwa ushauri nasaha, huku kidole cha lawama ikielekezwa kwa sekta ya bodaboda kuwadaa wasichana wengi.
Mostly you cannot get chance to go to classes. Sometimes you cannot attend some of the lessons due to some fears that men can laugh at you, they can mock you that you are smelling somehow, that you cannot sit near them because as we are in the mixed school, we might get very many challenges, and you cannot get the chance to sit with the men in the same class.
Companies and the corporates that are out there, let's get out and reach out to the girl child, specifically on this issue of period stigma, issues of addressing the menstrual poverty, because when a girl's school cannot continue because of the period, because they're not able to continue with schooling, then that is now we will not, we'll continue having the poverty around the period.
Ili kuimarisha masomo yao shuleni, washikadau hao waliwafadhili kwa vifaa vya masomo na sodo ili kuwapa motisha masomoni.
Coming to Suba was very special because it connects with the many other connections together, especially when we have partnered with DTB. They have a special heart with these girls in Suba. So yes, we are going, we have touched many girls, and we are still going long way because this is our second county. We still have 2 more counties to cover, and we got long way to go because this is just the beginning, and I am looking forward to touch many more girls through this initiative.
Ni hatua ambayo wadau hawa wanaamini huenda ukapunguza idadi za mimba za utotoni na kuimarisha masomo ya msichana katika eneo hili. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.